Nataka nimuinue mtu fulani ndani yako ambaye sio engineer, sio daktari, sio mwalimu, mtu ambaye ni beyond ile ambacho amekisomea. Mmekuwa limited kwenye hizo professions zenu, mmeshindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu anataka watu watakaoleta revolutions kwenye viwanda. Mungu anataka kuleta watu watakaoleta revolutions kwenye industry ya fedha. Anataka watu watakaoleta mabadiliko. Biblia inasema kwamba ulimwengu wote unasubiria madhihirisho ya wana. Wana wapo lakini hawajadhihirishwa. It is time to manifest the sons.
Amen.
Na wana watakapodhihirishwa, manake ulimwengu utaishi according to the principles of above. Haya. Karabasekata. Kama bado tunatafuta, niliwahi kuzungumza hapa, kama bado tunatafuta hela ili tuweze kula na kusomesha watoto wetu, we have failed. Pamoja na kwamba inawezekana you are struggling kuweza kumiti hivyo vitu, lakini mind yako, mentality yako isikae hapo. Wewe ni mfalme, you are a provider. Kwa hiyo unapotafuta, unatafuta kwa ajili ya wengine, unatafuta kwa ajili ya taifa, unatafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu.